Umeelewa? Waliwauliza Yanga maswali magumu ambayo kimsingi walikuwa hawana majibu. Njia za katikati zilikuwa zipitiki, pembeni ndo kabisa. Labda huu uwanja ungekuwa angani labda, sio?
Angani kwa maana ipi?
Yani ungekuwa hapo somewhere angani hapo, sio? Ndo angeweza kupita. Lakini JKT walikata njia zote zote, na ulikuwa unaona energy level yao hii mechi hata ingeongezwa dakika 90 nyingine bado alikuwa na uwezo wa kucheza.
Sawa Oruma, tumeona leo kocha ameopt kuanza na Chama na game nyingi zenye intensity lakini pia tight marking. Mara nyingi tumeona Chama amekuwa hawezi kuweza kuhimili. Nadhani kocha aliangalia nini kwa Chama na akamweka Aziz nje?
Labda tu alitaka kuwa tofauti, yaani kwamba mwalimu aliyopita alikuwa mpi nafasi sana Chama, leo nianze na Chama, Azizi aanzie nje. Labda tu hicho ndo ambacho alitaka kuonyesha, lakini in terms ya kile ambacho wanakileta kiwanjani, nafikiri mchezaji ambaye angeweza kuwapa Yanga matokeo leo ni mchezaji ambaye hayuko Yanga, kwa namna ambavyo JKT walikuwa wanacheza. Mchezaji ambaye angeweza kuwapa Yanga matokeo leo, huyo mchezaji Yanga hawako naye.
Nani Chasani?
Hayupo.
Ikangalombo.
Sijui, yani hayuko hata Yanga mchezaji. Ikangalombo si yuko Yanga? Huyo mchezaji hayuko Yanga. Sio, umeelewa? Hakuna chochote ambacho Yanga wangeweza kufanya leo na wakaondoka na matokeo ya ushindi. Sio, umeelewa? Na hiyo ndo heshima ambayo JKT wanataka kuitengeneza kwenye uwanja wao, kwamba mwisho wa siku ukija Meja General Isamuhyo ujue huji kuchukua alama. Yaani lazima ujue kwamba kuna mechi unakuja kucheza.
Nadhani kocha Hamdi Miloud ameanza kuinject falsafa zake kama alivyosema. Aina leo Yanga alivyocheza, unahisi kwamba ameanza kugusagusa mifumo yake ama amekuta tu ile Yanga?
Angetudanganya. Yaani hata kama Yanga angeshinda leo alafu watu waambie Yanga ameshinda kwa njia zake yeye, angetuongopea. Sio, umeelewa? Iko lazima leo timu lazima imsaidie. Na hata kocha aliondoka Ramovic bado tulikuwa tujamuona yeye kwenye timu. Timu ilikuwa inashinda zaidi kwa falsafa na njia za Gamondi. Kwa hiyo bado nilikuwa naamini hata kama Yanga ikitokea wakibahatika, nilikuwa sioni kama wanaweza kashinda. Ni kama ikitokea wakibahatika kushinda mechi ya leo, ilikuwa ni kwa sababu ya tayari patterns ambazo Gamondi alikuwa tayari amezitengeneza kwenye kikosi.
Tuzungumzie sasa mbio.
Mbio za ubingwa unazionaje sasa, kwa sababu Young Africans amedondosha pointi 2 na mtani wake kesho anacheza na Tanzania Prisons, na maana hesabu za ubingwa msimu ziko ngumu.
Point.
Nafikiri tutaenda hivi mpaka mwisho wa msimu, kwa sababu katika mahesabu ya Simba hii ni aina ya mechi ambayo ilitegemea kwamba Yanga lazima ataangusha alama. So umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tutaenda hivi mpaka mwisho wa msimu. Simba kesho atamfunga Tanzania Prisons, atarejea kileleni.
Una uhakika?
Atashinda Simba kesho.
Kwa nini unasema hivyo? Prisons ana hali mbaya sana kocha.
Atashinda. Wanasema big teams always bounce back, si ndio? Ukiangalia kwenye mechi iliyopita ya Fountain, Simba hakupata pointi 3. Lakini vipi kuhusiana na performance? Performance ilikuwepo. Performance inakuahidi kwamba hao mechi ijayo wanao uwezo wa kushinda, sio? Kwa hiyo ninachokitegemea kwamba Simba kesho ata bounce back, atarejea kwenye njia za ushindi na atarejea kileleni.
Ubingwa unauonaje? Au uko utasubiri baadaye sana?
Bado mbio ni ngumu na nimesema nafikiri tutaenda mpaka hivi mpaka mwishoni ya yes, mpaka mwishoni mwa msimu.
Mdogo mdogo.
Yeah.